Uongozi mkoani Mwanza umesema utaendelea kutambua na kuthamini michango mbalimbali inayotolewa na madhehebu ya dini kwa sababu mchango huo umesaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha amani nchini. Taarifa ya Emmanuel Makuliga inasomwa na Grace Mbise.
Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, ukambariki, ukamlinde.
Ni hitimisho la mkutano mkuu wa manabii na mitume uliofanyika kwa siku 3 katika kanisa la Calvary Assemblies of God jijini Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, wakati akifunga mkutano huu, anawataka viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa ili amani iendelee kudumu na uchaguzi kufanyika kwa amani na utulivu.
Hakuna maendeleo kama nchi haina amani. Hakuna maendeleo kama mkoa utakuwa na wezi saa 2 usiku watu hawatembei. Hakuna maendeleo kama haki hakuna. Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Mwanza tutaendelea kuimarisha haki za binadamu.
Sambamba na hilo, Mtanda anawakumbusha wananchi kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwezi huu.
Tarehe 27 tujitokeze kwanza kupiga kura, lakini pia tuwasikilize wagombea kwa kuwapa nafasi sawa wote, lakini tuchague viongozi ambao watatufaa. Watu wengi wamekuwa wanapuuza uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini ukweli ni kwamba msingi wa uchaguzi mkuu ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
Askofu Mkuu Dunstan Maboya amewakumbusha manabii na mitume kuendelea kuvumiliana na kustahimiliana, hususan pale zinapotokea sintofahamu miongoni mwao.
Jamani, tukae tuwe kitu nini kimoja, ili walao na serikali itutambue. Tunapogombana serikali haituheshimu, kwa sababu serikali haiangalii unavonena na kutabiri, inaangalia amani unayoiweka kwenye nchi. Lazima ukubali kufundishwa, lazima ukubali kuelekezwa, na kama una uwezo mkubwa, attend one of the Bible school. Haina maana ukienda kujifunza Biblia utaonekana kama ni mtu mmoja huna akili, no.
Naye Rais wa Manabii na Mitume Tanzania Joshua Mwantiala amewapongeza viongozi wa serikali na siasa kuendelea kudumisha amani ya nchi katika kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tumekuwa wamoja kwa miaka zaidi ya 60 sasa, kwa sababu viongozi waliorithi nchi yetu kwenye eneo la uongozi baada yao waasisi wameendelea kudumisha jambo hili. Wote tunafahamu Rais Samia Suluhu Hassan amepokea nchi yetu katika mazingira ya msiba, lakini nchi yetu imekuwa imara mikononi mwake.
Mkutano huu mkuu wa manabii na mitume umedumu kwa siku 3 jijini Mwanza kwa nia ya kuendelea kutafakari wito wa huduma yao sambamba na kuliombea taifa amani na viongozi wake, na umehitimishwa kwa kuchagua viongozi mbalimbali wa kanisa hilo la mitume.